God is good all the times. Tuko kwenye siku ya 4 ya mfungo wa siku 7 ambao Mungu akitupa neema tutaendelea, utakuwa ni wa siku 14. Na mfungo huu nimewaelezea, tunaombea destiny helpers. Tunaombea watu ambao watafanya kazi na sisi. Ukiwa kama mtu unataka kuanzisha kampuni ama biashara, adui akiamua kukuvuruga, akikushindwa wewe, anaweza akahakikisha tu haupati watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameshindwa kupata utulivu wa maisha yao kwa sababu waliowazunguka sio sahihi, wanabadilika badilika kila siku na watu wanakosa concentration. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anashindwa kufanya mambo ambayo ameyakusudia kwa sababu ya watu waliomzunguka. Kwa hiyo ninapozungumzia destiny helper, usimfikirie tu yule ambaye anakuja kwako na mapesa anakusaidia. Hata hao wa chini unaowaajiri na wanapata utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nazaliwa mpaka nakuwa mkubwa kidogo, nyumbani kwetu kulikuwa kuna mfanyakazi mmoja tu huyo huyo. Alikaa kwa muda mrefu sana sana sana, na ile iliipa familia utulivu. Amina. Ninapozungumzia hivi, hata wasaidizi wetu wanaotusaidia kazi nyumbani ni they are our destiny helpers kwa namna fulani. Wakiwa na utulivu, sisi tunafanya mambo yetu kwa utulivu. Tukiona kwenye television wengine wanafanya vibaya, hata wao huku tuna suspect, tunaanza sasa tutajichanga nyumba ijae kamera. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ijae kamera, hata tukiwa ofisini mioyo iko juu. Kwa hiyo napozungumza somo la Destiny Helper, nataka liwe pana kwako kusudi ukawaombea hao wote. Ukipata watu wewe umepata watu sahihi. Nafasi ambayo amekalia mtu anayekusaidia akiondoka chini yako kwa ugomvi, ama aliye juu yako akikuondoa kwa ugomvi, nafasi inabaki na spirit ya ugomvi. Nafasi inabaki na spirit ya uasi. Anayekuja kwenye ile nafasi anaweza kuwa mzuri, kinachomuondoa ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi wa ndani na akaondoka kwa kuiba. Siku unavyoondoka umemwamini sana, kwa ukamwambia chukua vitu vyako, akaondoka kwa kuiba, akachukua vitu akapakia chini, alafu akaanza kukunanga, labda una namba yake, unaona status, akaanza kuposti kwamba mimi bila wewe nimo, hivyo vitu kama hivyo. Akiondoka kwa mushkeli hivyo, anayefuata anaweza akawa ni sahihi, lakini kinachomsumbua ni nafasi. Nilishafundisha hapa kuna nguvu katika kiti. Kwa hiyo anapokuja mtu nyumbani kwako ili asibadilike, haumwombei tu yeye, unaombea na nafasi. Kwamba wanaokaaga hii nafasi wananivurugaga sana. Wiki mbili tukishatulia, mimi nikishamfanyia mtu training akitulia anaondoka. Kwa hiyo right now I am praying for the position. Na ndio somo ambalo nafundisha leo, ni somo la majira, na nafundisha kuhusu Destiny Helper. Nitakuonyesha Destiny Helpers wa tofauti tofauti ambao walibeba hatima za watu tofauti kwenye Biblia na wakawasaidia. Mungu alipotaka kudesign nabii mwenye nguvu ya kushusha moto, akamwandalia mtu anaitwa Elia. Elia alikuwepo kwenye nafasi kwa ajili ya kumkuza Elisha. Elisha akatembea na nguvu mara mbili. Kwa hiyo wewe ukiwa kama msoma Biblia unaweza ukazani ni kitu cha kawaida, eti Elisha anaambiwa unataka nini kwangu? Anasema ninataka maradufu ya kwako. Wewe ulijuaje kama nafasi yangu unaweza ukaipata maradufu? Bwana Yesu asifiwe. Hizi nguvu ninazotembea nazo, nani amekwambia unaweza kutembea nazo mara mbili? Maana yake Elisha aliomba lile ombi kwa inspiration ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuomba tu vyovyote. Kuna vitu unatamka kwenye mdomo wako katikati ya maombi bako unajishangani, mimi nimesema hichi, mbona ni kitu cha ajabu, lakini kumbe ni Roho alikuinspire kuongea kusudi ye mwenyewe akupe. Na ndio maana ametoa instruction, anasema leteni hoja zenye nguvu. Anajua hoja zenu hazina nguvu. Mkikubali kuyield kwake, anatoa favor ya kutoa hoja zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Injili inaeleweka jamani? Jamani, tunaombea Destiny Helpers, si ndio? Nasema tunaombea Destiny Helpers. Jumatano iliyopita kama niko nakumbuka sahihi, nilimuongelea mtu anaitwa Divine Connector ambaye tulimtoa Wafalme wa Pili sura ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5 yote tulimuelezea binti wa aliyekuwa anamsaidia kazi mnani? Naaman. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye yeye hakuwa na kitu Naaman anataka, lakini alimuelekeza kwa anaye aliye na kile kitu. Akamwambia nyumbani kwetu kuna nabii anaitwa Elisha, akikusaidia utasaidika, utafanikiwa. God is good all the times. Ninaomba Mungu akakuinulie divine connectors kwa jina la Yesu. Watu watakaye kuunganisha na mtu ambaye ana kitu unachokitaka ili ufikie malengo ya maisha.
Naomba ufungue pamoja na mimi Joshua 1 mstari wa 5. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 5.
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5.
Amina.
Nitasoma.
Amen.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia mstari kote, lakini koleza hapo. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Mungu anamuonyesha Joshua kwamba nimekubariki kutokana na partnership uliyokuwa nayo na mtu anaitwa Musa. Umenielewa mtakatifu? Mungu anamwambia kwamba hatima yako itafika pale ambapo nimekusudia mimi, kwa sababu haukuyaangalia mambo yako, uliangalia mambo ya Musa. Haukuangalia familia yako, haukuangalia vile ambavyo umevitamani, ulipambana kusaidia hatima ya Musa. Sasa nimemchukua Musa, lakini kanuni za Walawi ziko hivi. Nikimchukua Musa anatakiwa arithi Miriam, Haruni ama Huri. Hao ndio walikuwa Walawi wenzake. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba destiny helper anaweza kuwa mtu ambaye si ndugu. Kwa hiyo akamwambia kama nilivyokuwa na Musa, kwa kuwa hakuwa ndugu yako lakini ulisimama naye, nitakuwa na wewe hivyo hivyo. Unaelewa maana yake? Maana yake Musa alikuwa anaenda mlima Sinai, anamuona Mungu mpaka umbo lake. Musa peke yake ndo ameona figa ya Mungu. Anamwambia kama Musa aliona figa yangu, just pray, you will see me. Kama Musa alifunua maji ya bahari ya Shamu, just pray, you will also do the same. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utakuwa na uwezo kama Musa, ndivyo alivyosema. Watakatifu, kuna nguvu sana katika mtu sahihi Mungu anayekupa. Unaweza ukazunguka sana kwenye maisha kwa sababu shetani amebahatika kuingiza mtu mmoja tu asiye sahihi, na huyo akatumika kukutoa uweponi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa na kijana mmoja, kabla sijawa na kanisa nilikuwa bado nafanya mentorship. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya mentorship na namuongoza mtu anaokoka, naenda naye kanisani, nasali naye, namfundisha. Kuna kijana katikati ya ibada, wakati nimemfanyia mentorship ameokoka, akanitumia message, ibada inaendelea, akaniambia, mtumishi, mimi kila nikizama kuna dada fulani ananitoa uweponi. Alafu nilipomwangalia kijana yule, ibada inaendelea, nilipomwangalia akanisonteshea kwa macho, akanifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Yule katumiwa mtu wa kumtoa uweponi kanisani. Na kweli tulipofuatilia karibu, yule mtu kweli alikuwa ametumwa kutoa watu uweponi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kuyatengeneza maisha yako anatuma mtu. Shetani akitaka pia kukutoa uweponi anatuma mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa Mungu ni mtu na mlango wa shetani ni mtu. Mungu anataka ukutane na mlango sahihi, lakini milango sahihi perhaps haujaiombea, ndio maana haukutani nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ili fundisho la kuombea watu sahihi tumelitoa wapi? Nilikwambia kuna kitu kinaitwa doctrine. Doctrine lazima kuwe kuna kitu ndani ya doctrine yako ambacho Yesu kafanya. Kama unachokisema hakikutokana na Yesu, unachokisema madhabahuni kinaweza kuwa batili. Biblia inasema Yesu aliomba usiku kucha kabla ya kuchagua mitume wake. Kama ulikuwa hujui, Yesu alikuwa na wanafunzi 120. Sawa, kila anapoenda alikuwa anafuatwa na wanafunzi 120, lakini alikuwa na mitume 12. Amina. Kwa hiyo katika kila kundi la watu 10 aliomba usiku kucha ili kupata mtu mmoja. Alikuwa anaongozana na mitume, alikuwa anaongozana na wanafunzi wengi, na ndio maana siku alipowaambia wanafunzi wake wote, kaeni Yerusalemu mpaka mtakapomiminiwa Roho Mtakatifu, kwenye kile chumba kule juu ya ile nyumba waliokaa walikuwa 100 na ngapi? 120. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katikati ya watu 120 una watu wako 12 ambao Mungu amekuchagulia watakao kufikisha kwenye hatima, na shetani akiwemo humo humo. Biblia inasema nimewachagua 12, mmoja wenu nani? Mmoja wenu shetani. Ile kwamba umeombea destiny helper wako haimaanishi katikati yao hatatokea shetani. Yesu aliomba masaa kwa masaa usiku kucha kumchagua hata Yuda. God is good all the times. Nini Yesu anatufundisha? Kwamba jicho lake la kinabii lilikuwa alioni. Yesu alimuona, jamani, Yesu alimuona Nathaniel toka anajiandaa. Nathaniel alikuwa anajiandaa chini ya mkuyu, anajiweka sawa, anaambiwa na mwenzake, twende ukamuone mtu anaitwa Yesu. Ni nani? Akaambiwa ni nabii. Akasema Torati haisemi hivyo, hakuna nabii anatokea wapi? Nazareti.
Yesu alimuona jamaa kabla hajatokea, lakini hapo hapo utajiuliza, je, Yesu hakumuona Yuda? Hakujua kwamba Yuda atamsaliti? Hapana, alijua, lakini Yuda katika kumsaliti Yesu alimsindikiza kwenye hatima. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hii injili inakuwaga ni ngumu, watu wengi wanajua destiny helper. Tukiongea destiny helper, kwanza anakuja mtu na gari fulani hivi, Bwana Yesu asifiwe. Alafu anashusha kioo taratibu, gari tinted. Anakwambia ndugu vipi? Unaambia salamu, anaambia nimeguswa nikupe. Na it's okay, huyo ni destiny helper mzuri, lakini kuna destiny helper kutokana na kukuliza machozi anakusababisha ujue kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna watu wapo leo kanisani. Sasa sijui nikisema mpaka praise, sina mtu wa praise nili discuss naye. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamejiunga hata kwenye maombi, wengine wamejiunga praise, wengine wamejiunga sehemu tofauti, lakini kilichowaleta kanisani ni kuvunjika kwa mahusiano fulani. Si ni kweli? Kilichowaleta kanisani ni baada ya maumivu fulani ya kusalitiwa na Yuda. Kwa hiyo nataka nikwambie, katika Destiny Helpers yupo mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako na anachokiachilia sio positive kama ulivyotegemea. Anachokiachilia ni busu ambalo kimsingi kikawaida linaonekana kama ni sign of love, lakini kiroho ni sign of death. Yuda alimsaliti Yesu kwa kumbusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ili alitimize kusudi lake duniani alihitaji watu 12. Yoshua ili awaingize wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, maana Yoshua ndio aliwaingiza. Kumbuka Musa alisimama tu juu ya mlima akaiona, lakini hakuingia. Musa aliiona nchi ya ahadi lakini hakuingia. Lakini aliyeikanyaga kwa miguu yake mpaka akawagawia watu urithi wao ni Yoshua. Ili Yoshua aikanyage nchi ya ahadi alimuhitaji Musa. Ili uingie katika maisha yako ya ahadi unamhitaji Musa wako. Bwana Yesu asifiwe. Unamhitaji mtu sahihi. Tumehubiri habari ya Roho Mtakatifu, tumehubiri habari ya kutoa mapepo, tumehubiri habari nyingi, na kuna habari tukiisahau na watakatifu kwenye kanisa pia wanalisahau. Haujawahi kuona kuna watu wanaomba miaka mitatu hawatoki nje, na kila wanayekutana naye wanasema wametumwa na shetani, niache. Mungu atanisemesha. Mungu atanisemeshaje? Atatokea juu ya paa, ataniambia kazi yako hii hapa. No, God will not do that. God will use people. Bwana Yesu asifiwe. Na kutamkia mtu wa Mungu, Mungu akatumia watu sahihi kwa jina la Yesu. Mungu akakuinulie watu ambao watakuonyesha kwamba hapa umekosea. Hata kama utakasirika watakwambia hapa umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kibaya sana kama kwenye maisha yako hakuna mtu anayekwambiaga ukweli. Kila unachofanya unapigiwa makofi, unaambiwa hapo safi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umepatia, yes, go on. Hapo unatengeneza mentality ya kilevi, mwisho wa siku unaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama walevi wanakatishanaga tamaa jamani. Especially pombe ikishachanganyia. Pale kila kitu ni ndio. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Kutoka, Exodus, Kutoka sura ya 24. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 13 na 14. Naomba tusome wote watakatifu, kila mmoja afike hapo. Yes. Twende.
Kitabu cha Kutoka sura 24, sura 24 mstari wa 13 na 14.
Amen.
Nitasoma. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Akawaambia hao wazee, tungojeeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu, na tazameni, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno na awaendee.
Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtakatifu? Musa alienda kwenye mlima wa maombi kuongea na Mungu akiwa na Yoshua. Na Haruni alikuwa ni kaka yake kabisa wa tumbo moja, baba mmoja mama mmoja, lakini alienda kwenye maombi, ilikuwa inasaidiwa na ndugu zake, lakini pia ilimuhitaji Yoshua ambaye hakuwa ndugu. Sasa akawaambia wazee, akawaambia nyinyi bakini hapa. Unaelewa maana ya baki hapa? Bwana Yesu asifiwe. Alipanda nao mlimani, lakini kuna kilele ya kufika nao. Amina. Alipanda nao mlimani lakini hakufika nao mpaka mwisho. Kwa hiyo kuna sehemu akawaacha, akawaambia kaeni hapa, na watu wakiwaletea ripoti yoyote nyinyi karipotini kwa kina Haruni na Huri, alafu mimi na Yoshua tutakwenda kuomba. Shida ya watu wengi waliookoka, kila kinachowatatiza wanamshirikisha kila ambaye ana uwezo wa kusikiliza.
Sijui kama nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Una shida kwenye ndoa yako, na yoyote ambaye yuko tayari kusikiliza, hata yule ambaye anakufikisha miguu, Bwana Yesu saluni, Bwana Yesu asifiwe. Saluni yule kaka anafikisha chik, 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 unamwangalia unaona bwana mimi kifua kimejaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia kaka nikwambie, mimi wangu ananisumbua. Yule anakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Sise, labda kuna wale wanaofikisha miguu ambao wanaomba, lakini yule atakusaidia kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu mwisho wa siku haujui kuchagua nani wa kufika naye kwenye kilele, nani wa kumwacha huku chini. Bwana Yesu asifiwe. Nani wa kumuingiza chumbani na nani wa kumwacha varandani, kwa sababu hauwajui mambo yako yako tu kwa mtu yoyote na unaishia kuumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna watu unawaelezea ndio wanakuendea tena kwa mganga. God is good all the times. Sio kila anayesikia matatizo yetu anaweza kuyabeba, na ndio maana kabla ya kupata destiny helper, mtangulize Mungu. Mtangulize Mungu kabla ya kupata msaidia hatima yako. God is good all the times. Musa alijua kwamba kileleni nitaenda na Yoshua, maana ninachoenda kupewa ni amri 10 zitakazoongoza ulimwengu. Hawa wazee kuna umbali siwezi kwenda nao, wao baki hapa. God is good all the times. Kuna art tukiielewa itatusaidia. Uongee na nani kitu gani? Ukiongea na kila mtu kila kitu, hautapata kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hautapata kitu chochote. Mungu anatamani sana watu ambao wanaielewa mipaka ya kiroho na mipaka ya kimwili. Nani umshirikishe nini? You need to have a prayer partner. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimkosa, ndio maana mchungaji yupo. Ukipima katika marafiki zako hakuna ambaye unaweza ukaomba naye jambo lako kwa mzigo, mshirikishe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna msaidia hatima, kazi yake kwenye maisha yako hawezi kukupa hata shilingi 100, anaweza tu kuomba na wewe. Ukikosa kampani ya kuomba na mtu, anakupigia simu anakuambia fulani, toka hapo kitandani tuombe. Huyo naye ni msaidia hatima, anaitwa burden bearer. Kwa kimsingi labda ni wataje hao wasaidia hatima wanne. Wa kwanza anaitwa divine connector. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza ni divine connector. Huyu ni mtu ambaye hana unachokitaka, lakini anamjua na ana uwezo wa kukufikisha mpaka kwa yule ambaye anacho unachokitaka. Ni mtu ambaye kwenye maisha ya mtu yoyote anatakiwa awepo divine connector, ambaye anaweza akawa ni mstaafu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akawa ni mstaafu, lakini akakwambia mbona mimi najuana na katibu fulani, mbona mimi najuana na mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende, nitakufikisha mpaka pale, lakini kimsingi yeye ameshastaafu. Amina. Na anakupeleka mpaka pale na unakutana naye na unapata labda kazi, unapata labda kusaidika kiuchumi, lakini yeye yuko out of the system. Huyo ni divine connector. Wa pili ni burden bearer. Yesu alikuwa na Yakobo, Yohana na Petro. Aliomba na wale mitume kwa ukaribu zaidi. Hata siku alipoenda kwenye mlima unaitwa mlima wa mageuko, hakuwa na mitume wote. Amina. Mitume wengine aliwaacha huku chini, wakakutana na mzee na mtoto wake ana pepo, wakaanza kupigana naye mieleka. Wao wako wanatoa pepo huku, Yesu yuko kule mlimani na Petro, Yakobo na Yohana, wanamuona Musa na Elia live, na Yesu kabadilika uso mbele yao. Wale walikuwa burden bearers wake. Kipindi alipohitaji watu wa kuwaegemea, hata kama alikuwa ni Mungu, alikaa karibu na Petro, na ndio maana alimbadilisha jina mapema. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa anaitwa Simoni. Yesu akamwambia utaitwa Kefa, utaitwa jiwe. Maana yake nini? Nitakapochoka nitaegemea kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana, John means love. Bwana Yesu asifiwe. Nitakaa kwako kwa sababu ya upendo, nitakaa kwako when I need love. Yohana na Yesu alikuwa ndugu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Yule alikuwa anaitwa burden bearer. Kwenye maisha yako unamhitaji huyo mtu ambaye anakupeleka sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Najua unaweza ukawa umeokoka na una rafiki ambaye kila ukichoka anakwambia sawa, wewe endelea kuomba, lakini ukihitaji kwenda kwa mtaalamu niambie. Kila mtaalamu anapokuja mpya da, yeye anamjua. Anasema tena sasa hivi ungenitafuta mwezi wa 6 nilikuwa nakupeleka kwa mama, sasa hizi nakupeleka kwa mbaba. Huyo baba ni hatari. Bwana Yesu apewe sifa. Rafiki wa hivyo ni rafiki ambaye umefunguliwa mlango na shetani, na you can never prosper with such friends. Hauwezi ukafanikiwa na rafiki wa namna hiyo. Lakini ukiwa na burden bearer na divine connector, maana yake unaielekea hatima na utaifikia. Bwana Yesu asifiwe. God is good.
Wasaidia hatima watatu ama msaidia hatima watatu wanaitwa gifted people. Gifted, watu waliozawadiwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliozawadiwa. Sijui unajua hilo, lakini kuota ndoto na zikatimia ni gift. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na rafiki tu ambaye kitaka kutokea kitu mwezi mmoja kabla anaota. Akwambia fulani, nimekuota unagombana sana. Hebu tuwe makini, tuwe makini. Sijui ni faraka ama nini, ama anakwambia nimemuota mtoto wako amenasa kwenye tope. Ama ni mtu ambaye yuko gifted, vitu vingi anaweza kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe. Unawajua hao watu, si ndio? Anaweza kugusa umeme akaweka sawa, anaweza kugusa vitu vingi, anaweza akagusa bomba akaweka sawa. You need gifted people in your life. Kwa hiyo unapoombea destiny helper, usimbane Mungu ukamwambia Mungu naomba msaidie yatima, naomba msaidie yatima, ninaomba aje bosi, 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 apige simu barabarani, anigonge na VX lake. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Achana na hayo maombi ya bahati nasibu. Maombi ya bahati nasibu kwamba hutafanikiwa mpaka ugongwe na mtu ambaye ana pesa, akusukume chini, akusaidie kupeleka hospitali, akupe na mtaji. Mambo kama hayo yanaweza yasitokee kwako milele. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anataka ukawakusanya hao wanne, usafiri na watu wa namna hiyo, maana mafanikio yanayokuja when you hustle hayawezi yakaondoka mara moja. Lakini chochote kitakachokuja kirahisi kwenye maisha yako kitaondoka pia kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mmoja, natafuta mtu ambaye yuko gifted kwenye Biblia. Mtu ambaye yuko gifted na hekima. Asuero alikuwa na mke anaitwa Vashti. Vashti alisusa mbele ya sherehe ya mfalme. Aliposusa, Biblia inasema Asuero alienda wapi? Alienda kwa wenye hekima, akawaambia mke wangu amenisusia mbele za watu, nifanyeje? Biblia inasema wenye hekima wakamshauri, wakamwambia jambo hili likisikika katika nchi ya Susa hii, ikisikika hapa Shushani, watu watakudharau wewe na wanaume wote Shushani. Kwa hiyo sasa hakikisha unamuondolea credibility Vashti haraka. Watu wasiendelee kumuona kama malaika, malkia, mweke pembeni. Akamweka pembeni kwa sababu ya hekima ya wenye hekima. Gift ya hekima ikasababisha Esther akaingia kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji marafiki wenye hekima. Kuna rafiki kila unachomuuliza anasema sijui tutafanyaje. Ukisema hivi anasema kweli Lakini kweli ukikataa lile lile wazo ambalo alisema kweli, naye anasema lakini kweli hilo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, Bwana asifiwe. Nasema hivi, tafuteni watu ambao wako gifted. Rafiki ambaye kidogo anakuchallenge, rafiki ambaye kidogo ana hekima, rafiki anayekubali kila unachokisema hichi anaenda huku anakwenda, ukikosea anakwambia yes my sugar, umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Umepotea ukiwa na mtu ambaye hakwambii unakosea wapi. We need gifted people. Tunahitaji marafiki ambao kwenye maongezi ya kawaida anaweza kutoa neno la maarifa. Akakwambia fulani kuna 1 2 3, hiyo sio sawa, acha. Ikiendelea hivi utapoteza uhusiano wako na Mungu. You need gifted people, watu ambao mikono yao imebarikiwa. Ukikaa naye unakuwa challenged kupata talent iliyo kwenye mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Asuero hakuwa na maamuzi ya kufanya. Ingekuwa ni pasipo kuwauliza wenye hekima, alikuwa anamuacha Vashti kwenye ile nafasi, na siku na Hamani anaua Wayahudi wangekufa. God is good all the times. Unanielewa mtakatifu? Nipungie mkono mpaka kule nyuma. Naeleweka leo? Msaidia hatima wanne ambaye ni wa muhimu sana. Sisemi kama wengine sio wa muhimu. Nasema msaidia hatima ambaye ni wa muhimu pia ni wanaitwa men of influence, watu wenye ushawishi. Unaweza ukasema men of access ama men of influence, watu wenye nguvu ya ushawishi. God is good all the times. Napozungumzia watu wenye nguvu ya ushawishi, Biblia inasema Yesu katika huduma yake alisaidiwa na nani jamani? Women of influence, wanawake wenye ushawishi katika serikali ya Herode walikuwa wanamsaidia Yesu.
Na Biblia hiyo inatuambia Herode alikuwa anatamanigi kumuona Yesu. Yaani pale pale anapatawala, lakini kuna mtu anamtawala afu anatamani kumuona. Na ndio maana Biblia inasema siku alivyoonana naye uso kwa uso, akawa anamuuliza maswali mengi. Unaweza kunifanyia muujiza? Unaweza kufanya hivi? Alikuwa anamsikia. Ni kwa nini hakuweza kumkamata mtu aliyekuwa anamtafutaga kumwangamiza mapema? Ni kwa sababu ndani ya ile serikali yake kulikuwa kuna wamama wanamsaidia Yesu. Biblia inasema influential and powerful women served under the subjection of Jesus. Waliserve, walikuwa wanamsaidia Kristo. Katika maisha yako muombe Mungu kawe na mtu mmoja ama wawili wenye ushawishi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kuna sehemu hautahitaji kukaa muda mrefu, kuzuiliwa muda mrefu. Kuna sehemu hautahitaji kuzunguka sana. Kuna watu tu kwa sababu wewe ni burden bearer wake, yeye ni man of influence kwako. Kwa sababu unambebeaga burden zake, unamwombea. Kuna siku unapiga simu unamwambia nimekwama, naomba msaada fulani, anakwambia hapo kuna mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ataongea naye mara moja na unaona umevuka. Those are the destiny helpers Mungu anataka ukawe nao wanne. God is good all the times. Ukiwa na burden bearer muda mrefu peke yake bila men of access unachoka, kwa sababu anaendelea kukubebea burden tu. Ndugu yangu, ipo siku. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku si wapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ipo siku, ipo siku, ipo siku mnaendelea kuomba, you don't have anyone who is gifted. Hauna mtu ambaye ana access, una watu tu wanaokubebea burden. Kwa hiyo kwa ufupi, hao ndio burden bearers ambao Mungu hao ndio destiny helpers ambao Mungu anawaintroduce kwako mwezi huu. Ninaomba wakawe kwako kwa jina la Yesu. Ninaomba wakawe kwetu kwa jina la Yesu. Tukawe na watu sahihi kila kona. Imeshatosha kuwa na watu wasio sahihi, watu ambao wasifiwe. Hapana, sio kweli. Ukimkumbuka kweli mtu utamtafuta out of nowhere. Si ni kweli jamani? Fungua pamoja na mimi Wafalme wa Pili, Second Kings. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Amina.
Nitasoma.
Amina.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naamini wakati anasoma na wewe unafuatilia kwenye Biblia yako. Nisikilize mtakatifu. Eliya alikuwa anaendelea na mission za kimungu wakati Mungu ameshamwambia na kuchukua. Kwa hiyo alikuwa kwenye safari za kimungu kutoka sehemu inaitwa Gilgal, ndio kilikuwa kituo chake cha kwanza. Na alipokuwa anatoka Gilgal, Mungu akamtuma kwenye mission ya kwanza sehemu panaitwa Betheli. Kimsingi Elisha hakuwa na haja ya kuongozana naye, lakini akamwambia, kwa kuwa nimesikia unatwaliwa, sikuachi, mguu wako mguu wangu. Kwa hiyo wakapita vituo vitatu pamoja, wanafanya kazi ya Mungu. Nini Mungu anataka ukajifunze kutoka kwenye hili? Kuna marafiki uliwaona wanachosha, ulipoachana nao wakafanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna biashara mliona mwingine anaanza kiunyenyekevu, ama akamwambia tuanze kujifunza kupika keki, akamwambia bwana keki siku hizi wamekuwa wapikaji wengi, ukaacha na ghafla ukashangaa mwenzako anainuka anainuka anainuka, ukalaumu, he, ningejua. Kuna wengine ulisoma nao na ukaona kabisa kitu anachokifanya unakiweza, lakini you never took a step to do anything. Bwana Yesu asifiwe. Haukuchukua hatua kufanya chochote. Mungu anamfundisha Nabii Elisha kupitia Nabii Eliya. Walipita vituo vitatu. Cha kwanza kinaitwa Betheli, cha pili kinaitwa Yeriko, cha tatu Yordani. Jamaa ndo anatwaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Angemwachia, angechoka kumfuata nyuma kutokea Betheli ama Yeriko, asingefika naye Yordani, asingedaka lile koti. Alipodaka koti ndio akapokea maradufu ya roho yake. Umenielewa mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sio kila walioondoka kwenye maisha yetu walikuwa wabaya. Kuna wengine waliondolewa kimkakati kabisa, na hata leo ukikumbuka unajua kabisa yule mtu alikuwa sahihi. Isipokuwa ukishafika kwenye maombi, kwa kuwa labda watu hawaoni, you make up something kwamba kila aliyeondoka kwenye maisha yako hakuwa sahihi. Piga piga ponda, unaponda wote. Hapana, kuna wengine walipoondoka unajua kabisa things went wrong. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna Elia wako alishaondokaga, ama alikwambia Bwana ninaenda kwenye mission ya kimungu, mwambia nenda, nenda Bwana, wewe nenda. Akaondoka, akatoka Betheli, akaenda Yeriko, ukamwambia endelea kwenda. Akafika Yordani, Bwana akamtwaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakufundisha nini kupitia maisha ya Elisha? Kuna partners ukiona wamebeba kitu cha kimungu, kaa nao karibu. Kuna watu wakiwa wamebeba portion yako ya Mungu, usiwaache mguu kwa mguu mpaka uichukue yote. Alipofika Yordani ndio akamwambia sasa ukiniona ninapotwaliwa, maana yake Mungu kumbe alinishuhudia na aliwashuhudia wana wa manabii. Hawa wana wa manabii wakawa wanamkatisha tamaa. Ndio maana unaona kila alipokuwa akiongea nao anawaambia nyamazeni. Najua kabisa kwamba kuanzia leo nitabaki peke yangu, lakini nyie nyamazeni, kwa sababu najua ninachokifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Simfuatilii mtu, namfuatilia Mungu aliye ndani ya huyu mtu. Wakati una pursue destiny yako, shetani hatakaa kimya. Lazima kuna watu wasio sahihi watainuka, kina Sanbalati wako. Watainuka kina Sanbalat na kina Tobia kukukatisha tamaa kwamba ukuta unaojenga ni wazimu, lakini usije ukaangalia, endelea kujenga ukuta wako. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambaye yuko hapa ambaye ana ujenzi wa kitu sahihi kwenye maisha yake, kuna Sanbalat na kuna Tobia, wakatishaji tamaa wa Nehemia. Bwana Yesu apewe sifa. Walimkatisha tamaa wakamwambia ukuta wake utadondoshwa hata na mbweha, lakini ule ukuta umekaa miaka over 2000 years. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi tunaposikia sauti za wakatisha tamaa ama situations zinazokatisha tamaa, tunahisi Mungu ndio ameashiria kwamba tunachokifanya tukiache. Huo sio ukweli. Mungu haongei kupitia mtu yoyote. Mungu anaongea kupitia chombo alichokichagua. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia Mungu anaongea kuhusu kupitia hata kichaa, yule kichaa Mungu kamchagua. Unaposikia Mungu kaongea kupitia punda kwa Balaamu, yule punda Mungu alimchagua. Mungu hakuwa anaongea tu vyovyote. Wengi mmekatishwa tamaa na biashara mnazozifanya na watu waliowazunguka wasema hapa yani hapa hapana hapana. Yani kwanza situation yenyewe ilivyo tu inaonyesha Mungu hajairidhia hii biashara. Nikwambie, Petro angefanya vile usiku kucha amevua na hakuna samaki anatoka, kesho angekata tamaa akavuta mashua nchi kavu akapumzika nyumbani. Yesu asingekuja kwenye ule mto, kwenye lile ziwa akamuomba kupanda mashua yake. Maana Petro angekuwa amekata tamaa yuko nyumbani. Naomba kujua kama injili inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Petro alivua usiku kucha lakini hakupata kitu. Asubuhi yake alikuwepo tena pale pale anavua. Kumbe asubuhi anayovua ndiyo Yesu kamtembelea. Yesu akamwambia, Simoni, mashua yako yaweza kunibeba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mlioangalia sinema ya Yesu iliyotafsiriwa Kinyakyusa mmeelewa. Akauliza akasema, mashua yako yaweza kunibeba? Akamwambia, kwa nini? Inaweza tu. Ikambeba ile mashua, na mwishoni akajua kabisa, this man I can use him. Bidii niliyoiona katika kuvua samaki akihamishia kwenye kuvua watu, atakuwa mtume wangu mkuu. Sijui kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia Simoni, sio kushoto wala kulia, tupa nyavu kilindini. Alipotupa nyavu, Biblia inasema akatoa samaki mpaka akashindwa kuwavuta. Kuna watu wengi wameacha biashara ambayo kesho yake Yesu ndo alikuwa anakuja kuibariki.
Kuna watu wengi wameacha huduma ambayo ilikuwa Yesu anasubiri papambazuke aingie kwenye mashua zao afanye kwanza kazi, alafu baada ya hapo awaambie wale watu, hebu fungua tena na leo lile duka, hebu fungua tena ile biashara. Kuna biashara sasa hizi ziko kwenye ule msimu wa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ule msimu wa usiku ambao Petro alivua na hakupata kitu. Kuna ndoa ambazo zipo kwenye ule msimu wa usiku ambapo hakuna samaki inatokea, lakini kumbe ndani ya ile ndoa Yesu yupo anakuangalia, anasubiria aingie, alafu akwambie sasa ingiza nyavu kilindini. Natamka kaingize nyavu kilindini kwa jina la Yesu. Kaingize nyavu kilindini kwa jina la Yesu. Ingiza hiyo nyavu leo, utatoa samaki kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akawe pamoja na wewe. God is good all the times. Injili ya leo inaeleweka? Nasema injili ya leo inaeleweka. God is good all the times. Biblia inasema kwenye mstari wa 7, kama nimesoma vizuri, ndipo gari likatoka mbinguni likamtenga Eliya na Elisha. Gari likamnyakua Eliya na Elisha akabaki chini anaita baba yangu, baba yangu, huku analia. Na alipoangalia chini akaona manto. Bwana Yesu asifiwe. Akaona joo, alipolichukua akachukua maradufu yake. Ninatamka ukachukue maradufu ya hii madhabahu kwa jina la Yesu. Ukachukue maradufu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakusaidia kuwa mwaminifu, chemchem zako zisikauke katika jina la Yesu. God is good all the times. Mungu ametukusudia tukachukue maradufu ya menta wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu ametukusudia tukatembee na maradufu ya mentors wetu. Zamani nilikuwa najiulizaga nguvu za Mungu watu wanazipataje? Ama kuna watu maalumu ambao wao wanatembea na upako wengine hawatembei nao. Bahati mbaya kuna mtu akanikatisha tamaa, upako una wenyewe bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe upako unatokana na karakta. Bwana Yesu asifiwe. Upako unatokana na karakta yako. God is good all the times. Yes, kuna siku nikasafiri na rafiki yangu mmoja, tukaenda tukao wawili tunaenda Dodoma. Akanihadisia njiani, anambia, baba yetu wa kiroho sasa yeye nguvu zake ni natural, yani yeye aforce. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akazidi kunipa maswali, nikasema, hey, nitatoa wapi? Nitazipataje? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakupa ushuhuda huu ukawe ushuhuda wako. Kuna siku tulikuwa kwenye mkesha tumeomba kweli mpaka saa 9 usiku. Tumeomba mpaka tumechoka. Nilipomaliza kuomba nikachukua hizi shuka za watu ambao wanajifunika, tunafunika watu wanaodondokaga. Nikajifunika. Mama ambaye ni mume, ambaye ni mke wa baba yangu wa kiroho, Bwana Yesu asifiwe, akaambia usijifunike hizo, usijifunike hizo, toka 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 toka. Nikachukua nikaikunja nikaiweka pembeni. Akaniambia, aise, umeomba kweli leo? Nikamwambia, mama nashukuru, namshukuru Mungu. Akaniambia, haya njoo hapo simama mlangoni mwa ofisi. Nikasimama mlangoni mwa ofisi. Akatoa shuka, Bwana Yesu asifiwe. Akatoa shuka ya Kimasai akanirushia. Akaniambia ukatembee na maradufu ya baba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukatembee na maradufu. Nikasikia a resting of a mighty anointing. God is good. God is good all the times. Katapo kwenye upako wa Elisha kwa jina la Yesu. Nasema katapo kwenye upako wa Elisha kwa jina la Yesu. Kuna vitu utafanya mpaka dakika ya mwisho. Kumbe ulikuwa unamfuata Elisha, unamfuata Elia wako Yordani. Umetoka naye Bethlehem, Bwana Yesu, Betheli watu wamekukatisha tamaa. Umefika Yeriko watu wamekukatisha tamaa. Ukafika Yordani pasipo kutegemea ukapokea ile manto. Nasema ukapokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kwenye biashara ukapokee neema, kwenye huduma ukapokee neema. Labda kuna mfanyabiashara unamtamanigi, unamwambia Kristo, ninaomba maradufu, ninaomba maradufu ya hichi kipawa katika jina la Yesu. Sikiombi ili nifanye matambo, ninaomba ili hii biashara ikawe ibada. Ninatamani biashara yangu ikawe ibada katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba biashara yako, kazi yako, huduma yako ikawe ibada. Huduma zetu haziwezi kuwa ibada kama zikijaa majungu. Angalia saluni, sitaki kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo give me my own car. Kesho Mungu akaachilia gari, usije ukasahau ndani ya hilo gari ukaanza kujungua. Wenye majungu, umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hiyo ni roho unatakiwa tushindane nayo kwa kumaanisha. Hiyo ni roho, shindana nayo. Watu wakileta gossip kesho kwenye biashara yako, kunja mdomo, inua mdomo, wajue kabisa huyu hapa hatuwezi kusengenya naye. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Imeeleweka injili? Nasema injili imeeleweka? Esther 4:16.
Kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 16. Nitasoma. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana.
Ndio. Naam. Naam.
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Naomba uangalie mbele. Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza kuandika? Umemaliza kuandika? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu. Haya maombi Esther aliyaomba, lakini hayakuwa maelekezo yake, alielekezwa na Mordekai. Mordekai ndio aliyemwelekeza. Kwa hiyo Mordekai alivyomwelekeza, Esther akaomba, lakini wakati pia amefunga, Mordekai alikuwa amefunga. Mordekai alipofunga, hii ni sura ya ngapi jamani? Sura ya ngapi? Ya 4. Ndio sura ya 6 akakumbukwa na mfalme. Kwa hiyo funga zake za siku 3 kwanza ziliepusha majanga ya watu kufa, lakini pia zilizaa kibali. Biblia inasema kuna usiku tu ikatokea mfalme akashindwa kulala. Natamka ambaye anatakiwa kuliita jina lako kwenye sehemu sahihi, ikatokee tu usiku wa leo akashindwe kulala, aseme amefanyiwa nini fulani, amefanyiwa nini fulani ambaye aliniepusha na mauti, aliniepusha na baya. Kuna mtu lazima akumbukwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye sura hii ya 4 mstari wa 16 unaona funga za siku 3 kwenye eneo linaitwa Susa. Watu walifunga, watu waliomba, na Mordekai alifunga, na alifunga with a condition. Akamwambia Esther, sikia, umeingia humo leo kwa mfalme na wewe una mamlaka kuliko mimi. Mimi naishia mlangoni, wewe uko kwa mfalme ndani. Sasa nakuambia nenda kafunge, kwa sababu Waisraeli wakifa hata wewe hautakuwa salama. Lakini kama ukishindwa kutusaidia, Mungu atatuinulia wokovu kwa namna nyingine. Maana yake Mordekai was so determined to pray. He was so determined to fast. Hallelujah. Alifunga, aliomba na Mungu akamsaidia kupata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mikono nipungiwe na watu wa nyuma kule. Injili inaeleweka hii? Mpiga picha kule. Injili imeeleweka hii? Kule nyuma. Injili imeeleweka? Naomba ufungue Esther 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kila mmoja asome. Wakati msomaji wangu anasoma, I mean na wewe soma hapo chini, angalia. Yes.
Kitabu cha Esta sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ndio. Yes.
Nitasoma.
Amina.
Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme.
Yes.
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliomwekea tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mtakatifu? Wakati huo Mordekai ananuiwa mabaya na adui yake, maombi yake yametengeneza kibali. Natamka wakati adui amekunuia mabaya, Yesu akasababisha ukapate kibali, ukakumbukwe sehemu unayotakiwa kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo. Watakatifu, wako watu wameokoka na wanasubmit CV sehemu hawaitwi. Si unajua hilo? Wako watu wameokoka na kuna vitu wanafanya lakini no one appreciates. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya effort kubwa, wengine wanafanya effort kubwa hata kwenye huduma hujui kwamba anafanya kwa manufaa yako, lakini people still don't appreciate. Ninatamka kwa jina la Yesu, watu waka appreciate huduma yako kwa jina la Yesu. Watu waka appreciate kilicho ndani yako kwa jina la Yesu. Kila jema ambalo umelifanya likakumbukwe, ukavune kila mbegu nzuri katika jina la Yesu. Ukavune kila mbegu iliyo sahihi kwa jina la Yesu. God is good all the times. Natamani sana Kwenye maombi haya ya siku 7 ukakumbuke kuomba kupitia passage hii. Amina. Omba kupitia hichi ulichokisoma kwamba Mungu, ninaomba nikakumbukwe na Asuero wangu, ninaomba nikakumbukwe na msaidia hatima wangu katika jina Yesu. Kuna cheo natakiwa kupanda, lakini nasikia hofu ndani. Hofu ya kupanda cheo haitoki kwa Mungu, maana unapopanda cheo na Mungu anakuongezea mafuta. Kuna kiriba chako kina mafuta yako mpaka utakapopiga hatua inayofuata Mungu atakumiminia. Yoyote uliye hapa ambaye umeambiwa unaenda kupanda cheo, ukapande kwa jina la Yesu. Ukapande upate hayo mafuta kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna wajibu usipokubali kuuanza, kuna neema Mungu akupi. Amina. Ukishasema naombea watu wawili, Mungu atakupa ulinzi kutokana na watu watatu, wewe na wale wawili unaoombea. Ukisema unaombea watu 100, Mungu atalinda watu 101. Amina. Atakupa ulinzi wa watu 101 kwa sababu yako na wale ambao unawaombea. Ninamwomba Mungu akusaidie usiogope majukumu. Amina. Usiogope majukumu. Ukiona kuna ngazi inapanda, ifuate hiyo ngazi, mwambie Mungu, ninaamini naweza kuifanya. Amekuamini, amekupa ufahamu mkubwa. Kama shuleni ulifanya vizuri, kama kote kulikopita ulifanya vizuri, kwa nini kazini usifanye vizuri? Ukabarikiwe kwa jina la Yesu. Ukawe msaidia hatima wa watu kwa jina la Yesu. Kuna kitu kingine Mungu anataka ukajifunze. Ukimwomba Mungu akusaidie hatima yako, hakikisha nawe kuna hatima za watu unazisaidia. Amina. Saidia hatima za watu kwa kadiri unavyoweza. Labda kwenye huduma upo hapa, ni shemasi, ni kiongozi yote, unasaidia hatima ya Yada. Bwana Yesu asifiwe. Na huko nje unamwomba Mungu, Mungu ninaomba ukaniletee wasaidia hatima, yatima, I mean hatima. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo na mimi nasaidia hatima za watu wengine, na wewe ukawe msaada kwangu. God is good all the times. Labda kuna swali inaweza likainuka kichwani mwako. Je, mtu mmoja anaweza kuwa hawa wasaidia hatima wote wanne? Ndio. Unaweza kuwa man of access, una access na influence, ndio. Wewe ukawa burden bearer kwa mtu mwingine unamuombea. Wewe ukawa ni gifted, hekima yako inasaidia watu. Wewe ukawa ni huyu mwingine ambaye ni nani jamani? Divine connector, una connect watu. Hiyo neema ikawe kwako kwa jina la Yesu. Hiyo neema ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ninatamka Mungu akitaka majira mapya yaanze kwenye dunia, anatafuta mtu. Akitaka kuanzisha majira ya utulivu na utajiri, akakutafute wewe kwa jina la Yesu. Akakutafute wewe kwa jina la Yesu. Mungu akakusaidie ukawe appreciated. God is good all the times. Ezekiel 22:30 na 31. Alafu tutaingia katika kuomba. Ezekiel 22:30 na 31.
Kitabu cha Ezekiel sura 22 mstari wa 30 na 31.
Amen.
Nitasoma.
Amina.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije kuiharibu, lakini sikuona mtu.
Yes. Naam.
Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anataka kuiangamiza nchi, lakini kwa kukuonyesha kwamba anaheshimu watu alifanyaje? Alitafuta mtu kabla hajaangamiza. Kabla Mungu hajaachilia mabaya kwenye himaya fulani, anaangalia ni wangapi kwenye ile himaya ambao wanaliitia jina lake. Akikuta watu ambao wanamtukuza, wanamwabudu, basi Mungu anagairi mabaya. Ninaomba Mungu akagairi mabaya kwenye familia kwa sababu yako. Ninaomba Mungu akagairi mabaya katika taifa kwa sababu yako. Watakatifu, kuna vitu vikitokea mnatakiwa mjiulize, lakini labda sisi hatujiulizi, ila mimi natamani ukawe ni mtu ambaye kila kitu kinapotokea ukawe unajiuliza, kwa nini Disemba hii hatujala maembe kama Disemba zingine? Na miembe ipo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, miembe si ipo? Kuna mwembe mimi binafsi nilikuwa naenda na gunia mpaka 3. Na huo ni mwembe mmoja. Naokota maembe mpaka naweka nyuma ya gari linatitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hii Disemba hapajatokea maembe kwenye maembe? Haujui hayo, lakini kupaka shadow unajua. Sasa it's okay. Bwana Yesu asifiwe. Uwe unachunguza na lugha nchi inakuongelesha nini? Jamani, ninapozizungumzia shadow sio kama sizipendi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuchallenge tu ili ukipaka shadow ujue kabisa na miembe haijazaa.
Paka shedo ukijua kwamba miembe mwaka huu haijazaa ni taarifa ya kiroho. Usisafiri kila siku na ndege, safiri siku moja moja na basi. Alafu angalia kuna mkoa, ukiwepo kwenye huo mkoa unaona kijani yani hakuna, sio kijani, ni majani yameteketea lakini hayajaunguzwa na mtu. Alafu kuna mkoa mwingine ukiingia unaona kabisa it's different, kijani ni kibichi. Ile ni taarifa ya kiroho. Miembe kuto kuzaa kipindi hichi ni taarifa ya kiroho kwamba wanadamu wanatakiwa kuingia katika toba. Bwana Yesu asifiwe. Uzazi fulani ukizuiwa ni kwa sababu kuna taarifa imeachiliwa kiroho na watu hawajaichukulia into consideration. Sasa Mungu anatamani watu waingie kwenye toba, wamuulize ni kwa sababu gani hivi vitu vimetokea. Jamani, hamna maembe hamna miembe nyumbani? Si tunajua mwezi wa 12 kuna miembe inazaa mpaka tunavuna mpaka mwezi wa pili. Si mnajua hiyo? Kuanzia mwezi wa 11 ni maembe ni mengi, lakini awamu hii imepita kimya kimya. Hatujui nini kimetokea, but it is a message from the spirit. Maana Mungu ametafuta mtu, amekuta watu wako busy wanaomba individually. Sasa anataka kuwaonyesha kwamba individual prayers are good, lakini pia tunahitaji public prayers, tunahitaji kuomba kwa pamoja, tunahitaji kukusanyika tufanye maconcert ya kusifu tu. Tunasifu, tunakuabudu. Katika hicho kipindi mchungaji mnaweza mkamuita akahubiri dakika 5 tu. Amina. Akatoa tu neno la maarifa hata dakika 3, lakini tunasifu tu, tunasifu. Mungu anakaa katikati ya sifa. Hebu fikiria Mungu ambaye anaalikwa kwenye ibada dakika 5, anajisikiaje? Na ibada mnafanya masaa 3. Yeye amekuja dakika 2, meimba tu na iwe iwe shangwe, na iwe iwe imekuwa dakika 2 ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kanisa la siku za leo hayaziaoni matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa na makanisa rekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Labda umekuja kutembea ukarudishie ujumbe. Tumekuwa na makanisa ambayo pale nyuma ya kanisa inakaa saa. Mtumishi anatakiwa kuharakisha message aendane na saa, sio Roho Mtakatifu. Tumefika kipindi ambacho sio Roho ambaye anaendesha ibada, ni saa. Which maybe is okay, ni sawa kwa kiasi fulani, lakini nataka nikwambie, ukiwa una shida na unamtaka Mungu akuponye, huwezi kumpangia saa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika kitanda chako cha mauti, kama Mungu akija akikwambia nataka nikufanyie operation masaa 6, utamwambia no no God, hapana, mimi nasali kanisa la masaa 2, naomba uharakishe. Wewe wezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tumesali sehemu batili. Hizo naziita sehemu batili ambazo ibada inafinywa ili kuruhusu labda zingine ziendelee. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuziruhusu zingine ziendelee ni sawa, lakini kuzibana ibada kwamba saa 4 kamili nchi nzima mmemaliza ni uongo, watu wa Mungu. Ninaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Ibada zinatakiwa kuwa spirit oriented, not time oriented. Kwa kadiri Roho anavyoongea. Ijumaa tumefanya ibada hapo, usifikiri sikuwa na somo siku ya Ijumaa. Nilikuwa na somo na very powerful, lakini Mungu akaniambia stand on the altar and begin to declare, begin to declare. Nguvu za Mungu zilizoachiliwa uliziona, maana yake Mungu mwenyewe alikuwepo ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alikuwepo ibadani. Mungu anataka kurudisha kipindi ambacho saa haimcontrol yeye. Yeye aliumba saa, leo umeingiza saa kumcontrol Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui hata huku nimefikaje, lakini naamini nilikuwa naongea na mtu. Mungu akakusaidia na akakubariki. God is good all the times. Ukihitaji msaada wa Mungu huwezi kumpangia muda. Utamwachia afanye anavyotaka, lakini kwa sababu ibada ni kama sisi ndo tunamsaidia Mungu, tunazitengeneza tunavyotaka. That is wrong in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Twende Ezekieli 37 mstari wa 4.
Kitabu cha Ezekiel 37 mstari wa 4. Nitasoma.
Amina.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nikukumbushe, Mungu alikuwa anatafuta mtu hapo, na Ezekieli akiwa katika roho, Biblia inasema siku ya Bwana akiwa katika roho, alikuwa katika maombi. Ezekieli akiwa rohoni, Mungu akasema nitamtumia huyo Ezekieli. Sasa Mungu akaheshimu mwanadamu.
Na akamwambia toa unabii alafu iambie mifupa isikie neno la Bwana. Maana yake neno la Bwana linaweza likaachiliwa kwenye mifupa isisikie, kama ambavyo mwanadamu atatoa unabii. Kwa hiyo ninamheshimu mwanadamu mpaka atakapotoa unabii ndipo nitafanya. Umeelewa mtakatifu? Umeelewa mtakatifu? Nasema Mungu aliheshimu ministry of men. Mungu akakufunulia watu sahihi kwa jina la Yesu. Mungu akakuletea watu sahihi kwa jina la Yesu. Sasa nitakuonyesha kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kwa hiyo nenda wa kwanza mpaka wa tatu uone kwamba Mungu aliheshimu watu. Na wewe nenda, Mungu akakusaidia ukaheshimu watu, ukapate watu sahihi kwa jina la Yesu. Yes.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Amen.
Nitasoma.
Amina.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wewe wajua wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia mbele mara moja nikwambie. Bwana Yesu apewe sifa. Dry bones zilizokuwa zinaelezewa hapa ni taifa la Israeli lilikuwa sio kama watu wamekufa kweli. Haya ni maono. Amina. Haya ni maono. Taifa la Israeli lilikuwa limeharibikiwa mno. Watu walikuwa wameishiwa kila kitu na taifa lilikuwa kwenye uteka. Kwa hiyo likalinganishwa na dry bones. Nachokizungumza hapa, familia inaweza kuwa dry bones. Ndoa inaweza kuwa dry bones. Biashara inaweza kuwa dry bones. Na Mungu anaongea na nabii mmoja leo humu ndani, anamwambia itabirie biashara yako, itabirie ndoa yako, yatabirie maisha yako, tabiria kuingia na kutoka kwako. Ziambie dry bones, you will rise again in the mighty name of Jesus. Haleluya. Tamkia hiyo mifupa mikavu, iambie mifupa mikavu ya biashara yangu, mifupa mikavu ya huduma yangu inakwenda kuishi sasa kwa jina la Yesu. Kumbuka alipoitamkia ilikuja pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Tutatamka pumzi kwenye ndoa zetu, tutatamka pumzi kwenye elimu za watoto wetu, kwenye ada za watoto. Tamka pumzi, mwambie Yesu, dry bones will rise again. Mifupa mikavu ikaishi. Mungu anamsubiria mtu atamke. God is good. Katamke kwa jina la Yesu. Nenda katamkie biashara zako, ziambie dry bones you will rise again. Ndoa, dry bones you will rise again. Ukiona sehemu yote imeharibika, itamkie kwa jina la Yesu kwamba you will rise again in Jesus name. God is good. Hiyo imani mimi nimetembea nayo kipindi kirefu na nimemuona Mungu. Nikiona sehemu haiwezekani namwambia Mungu, hii sehemu inawezekana, kwa sababu wewe ni Mungu wa visivyowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tumewakatia tamaa na hatutaki hata watajwe kwenye masikio yetu. Nani mwingine atawasaidia? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu tumemwombea na kumwombea tumemchoka sasa. Nani atamuinua? God is good. Nenda kamwombee huyo kaka, nenda kamwombee huyo dada, nenda kamwombee huyo ni ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kamuinue katika maombi. Kuna watu ukishawaombea muda mrefu unachoka, si ndio? Wakisema muombee kaka yako, unasikia kitu kinatembea hapa kizito kama machozi yanakulengalenga. Hapana, we will pray for them and they will rise in Jesus name. Tutaombea wazazi wetu na watarise kwa jina la Yesu. Nikwambie mtakatifu, kama una ndugu yako nyumbani anatoa sadaka kwa shetani, usikate tamaa. We nenda kamfarakanishe na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mfarakanishe na shetani, mfunike kwa damu ya Yesu. Mwambie kuna ndugu yangu anaenda kwa waganga, ninamfunika yeye na pesa yake kwa damu ya Yesu. Akifika kwa waganga pesa imefunikwa kwa damu ya Yesu. Kila anachokifanya hakina majibu, na anaviona vya kwako vina majibu. Kwa nini asimfate Yesu wako mwenye majibu? Nasema tunafarakanisha ndugu zetu na ibilisi kwa jina la Yesu. Kuna ndugu tumeacha kijijini hatujui, labda ni washirikina. Nasema tunawafarakanisha kwa damu ya Yesu. Tunafunika koo zetu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati funga 21 zinaisha hizi, zimebaki kama siku tatu. Kila siku nilikuwa hata nikisinzia, Mungu analeta majibu. Ananiambia kutakuwa na 1, 2, 3. Ananiambia mpaka mambo ya ukoo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia watakatifu, unaweza ukapendeza hivi tunavyokuona Yadah. Siku utakapotualika kwenye harusi ya ndugu zako, tukiwaangalia ndugu zako tunasema he, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zao ndo hawa. God is good.
Nadhani na wewe umeshaenda kwenye vikao vya familia ukaona ndugu zako wakicheka, wengine hawana meno, wengine wameharibika kweli kweli. Mnasema Mungu wasaidie, usiwaache. Wewe umepewa nafuu ili wewe uwaokoe. Wewe umepewa nafasi, usiangalie ni vingapi vimeshindikana kwenye maisha yako. Angalia Mungu alivyokuvusha, alafu mwambie Mungu wavute huku chini, walete at least kwenye level niliyopo. Usichoke kuombea watu Mungu aliyokupa assignment ya kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninamtafuta mtu ili nisije nikaharibu nchi, nisije nikaharibu ukoo. Anasema sikumuona mtu kwa hiyo nikaharibu nchi. Labda ukuomba kipindi kirefu ndio maana hali imekuwa mbaya. Leo umeyasikia haya, nenda kaombe kwa jina la Yesu. Ninapomalizia tunakwenda kuomba kwa ajili ya hao watu. Kwa kiimani kabisa tutazigeukia pande zote nne. Amina. Tutazifungua, tunaambia divine connector, burden bearer, man of influence, na huyu mwingine nani nimemsema? Gifted. Bwana Yesu asifiwe. Gifted inawaita kwenye maisha yangu, mje mkanisaidie kufika pale Mungu aliposema. Holy Spirit naye, na siku Mungu atakaponiruhusu nitafundisha jinsi malaika wanavyomsaidia mtu ni kwa kupitia kusoma neno. Kama unalisoma neno la Mungu na upo kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu atatuma malaika kwa ajili yako. Ukiwa na assignment ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameitwa kuwa labda walimu wa neno la Mungu, na sasa hizi anafanya biashara labda ya ufuta. Unapofanya biashara ya ufuta, malaika unayeongozana naye ni malaika wa ulinzi wa maisha yako ili usije ukaangamia. Kwa hiyo ukiwa kwenye ufuta, ukiwa wapi, hauongozani na yule malaika wa kusudi, unaongozana na malaika anayekulinda ili usife. Utakapogusa tu kwenye kusudi ukaanza kufundisha, yule malaika anakuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo anaweza akaendelea kuwa amekaa tu, hayuko mbinguni wala hayuko kuzimu, obvious. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni wa Mungu mpaka utakapolianza kusudi. Ndio maana mtu yoyote aliyelijua kusudi lake na amelianza, kuna ladha unaiona kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ile ladha inatokana na wasaidizi wake wa kimwili na wa kiroho. Ukiona mchungaji kasimama siku asema wow, leo kafundisha vizuri, kuna watu ambao wanamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi nikiandaa masomo na kushirikisha tu, na tunasaidiana mzee kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia kuna 1, 2, 3, kuna mifano, kuna vitu deep mimi sivijui kuhusu, siangalie habari kama anavyoangalia yeye. Akinichambulia nitakipata kile kitu, nitakuja nitaongeza. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna msaidia hatima wa kimwili, kuna wasaidia hatima wengine wa kimwili wamekaa hapa wanaombea ibada wala wasemi, lakini usiku wanaamka wanasema kesho ibada ikawe nzuri, kesho ibada wakaje wageni. Anaomba, huyo ni msaidia hatima, burden bearer yuko huko. Alafu kuna wasaidia hatima wa kiroho waonekani wako huku nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wanakata mitama mashetani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nakwambia ukishaingia kwenye kusudi, kuna malaika ndo anafunuka kwenye maisha yako, anaanza kukufuata. Kwa hiyo nitakuja labda kuelezea swala malaika siku nyingine, lakini kwa leo naelezea wanadamu. Ninaomba watu sahihi wakatufate kwa jina la Yesu. Daudi alikuwa jemedari mkubwa sana na aliua giant mkubwa sana na alikuwa mshindi sana wa vita, lakini Biblia inaniambia kwamba kuna watu walikuwa wanaitwa mighty men of King David, watu wenye nguvu wa mfalme Daudi ama mashujaa wa Daudi ambao walimsaidia pia kupigana vita sehemu ambazo yeye hakuwepo. Ikafika kipindi akawa anavigawanya vita, kuna jemedari anaenda huku, yeye anaenda huku, na wote wanashinda kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomsoma jemedari huyu, ninaomba kwa kuwa sasa hizi hatuna vita vya kimwili, Mungu akakupe jemedari wako wa kiroho ambaye atakusaidia kupigana na mapepo mengi, atakusaidia kupigana na nguvu za giza nyingi akiwa kwenye maombi. Na mtakuwa tu mnaambiana kwamba now it's our time to pray. Amina. Hichi kinachoendelea sio sawa, twende tukatoe sadaka. Tunakwenda tunatoa pamoja, tunakaa kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Samueli wa pili sura ya 28, 23. Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 8.
Kitabu cha Samueli wa pili sura 23 mstari wa 8.
Amina.
Nitasoma.
Amina.
Haya ndiyo majina ya mashujaa aliokuwa nao Daudi. Yashobeamu Maakida.
Msome tena, msome tena.
Huyo haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi.
Ndio.
Yashobeamu Mhakmoni, mkuu wa maakida. Huyo aliinua shoka lake juu ya watu 800 aliouawa pamoja.
Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmojawapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana na watu wa Israeli, walikuwa wamekwenda zao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yashobeamu alitumia shoka moja akaua watu 800. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini Mungu anakufundisha? Alitumia silaha aliyopewa kupigana vita ambazo Mungu alimuongoza Daudi apigane. Vita ilikuwa ya Daudi, lakini akapigana huyu jemedari. Na wako majemedari wengi ambao ilifika hatua mpaka majeshi yanakimbia vitani, lakini anasimama mtu mmoja anayapiga yote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kipindi unachochoka Mungu akakuinulie mpigana vita wako ambaye atakaa na wewe, mtaomba pamoja mpaka hivyo vitu vitapotea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujasimama na huduma yako, lazima usimame na huduma za wengine kwa uaminifu. Mimi nilibeba mzigo moyoni mwangu nikaambia Mungu nitakuwa naombea watumishi. Wengine hawanijui, hatujawahi hata kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakaa mpaka kwenye magrupu yao nilikuwepogi kwenye magrupu yao na waombea. Nasema tu namuombea fulani. Hanijui wala sijai kuongea naye, lakini namuombea, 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 na mpaka hapo Mungu aliponipa huduma nikapata pia waombezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba Mungu akakupe watu watakao kuombea kwa jina la Yesu. Alafu ninachoomba kingine ukakiitikie pia amina. Naomba usiwategee kwa jina la Yesu. Daudi hakuwategea majemedari wake. Siku alipowategea akaanguka dhambini, akasababisha mauaji ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku majemedari wa Daudi walienda vitani, yeye akabaki akatembea juu ya dari la nyumba ya mtu. Sitaendelea sana kilichotokea, lakini akajikuta amekosea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakishajua wanaombewa wanaacha kuomba. Ndio maana unakuwa na uhakika. Kuna watu wakishapata uhakika, mtumishi niombee, anaambia hata saizi niko naomba. Mtumishi niombe, ukiconfirm unaacha. Don't stop praying when people are praying for you. Usiache kuomba kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuzitazama pande nne na wataja hao wasaidia yatima wanne. Sijui kama wameeleweka wote kwa Kiswahili, labda nimewataja kwa Kiingereza. Kama wameeleweka, naomba tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Wameeleweka, si ndio? Twende tukaombe kwa ajili ya wasaidia yatima zetu. Lakini pia tumwambie Mungu tunaomba neema ya kuwa wasaidizi wa hatima za wengine. Utakapotubariki hatutaacha kusomesha mayatima hata ingekuwaje. Utakapotubariki hatutaacha kwenda kwenye vituo vya watoto wasiojiweza hata ingekuwaje. Twende tukaombe sasa hizi, na utapiga goti kwa ajili yao, ama ukitaka kuelekea ukuta, kuelekea kona yoyote, mwambie Mungu juu ya hao watu. Mwambie Mungu muda umefika, somo umeleta kwenye madhabahu linaitwa Majira Mapya. Ninaomba watusaidie wakaje kwangu kwa jina la Yesu. Amina. God is good. Praise God.